Mr. Hanka, ile kazi nilikupatia umefikia wapi mpaka sasa?
Kuhusu ile kazi imefika 85%. Asilimia zilizobaki ni kumjua tu yule mtu ni nani na nia gani za kuweka zile barua, tayari nishajua. Kila kitu kishakuwa wazi.
Hivi Kamara, unajisikia ulichokuwa ukizungumza hapa? We Kamara, unanidanganya. Mr. Hanka, niambie ukweli, kazi yangu imefikia wapi?
Hapana, sikudanganya, bali kila kitu nilichokwambia ni uhalisia na ukweli mtupu. Hata hivyo kuna mambo ya kikazi natakiwa kuhamishwa kikazi, kuna document nazifuatilia. Kwa hiyo ndio maana kama vile nakudanganya, lakini kitu nilichokwambia sikudanganya. Hata hivyo sio na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa, niamini mimi kamanda.
Oh, okay, hapo nimekuelewa. Na hiyo safari yako unaondoka lini?
Kuhusu safari bado haijajulikana, ila ni siku za mbeleni, siku kama 2 au 3. Nitakwambia siku ikitarajia kuondoka.
Okay, basi sawa. Hata kama ukiondoka na hii kazi bado haijakamilika, naomba uikamilishe kivyo vyote vile, iwe siku hizi 2 au 3, hakikisha umeikamilisha hii kazi. Sawa, mimi hapa nahitajika nimjue huyu mtu ni nani ambaye anaingilia anga zangu. Tumelana Mr. Hanka?
Kwa hiyo halina shida, hujai kunipa kazi yote na nikafeli. Na kuhakikishia lazima utajua huyo mtu. Usio na wasiwasi, niamini mimi. Mimi ndo Kamara.
Okay, sawa.
Dili Msukuma huyo mtaani wanamjua, mpaka mtoto mdogo. Ukijana kiburi, hata kukata kwa macho, anatembea kwa msimamo, hachezi na marafiki wachache.
Hivi jana ulienda kwa kina Mariam?
Sijaenda sababu nilikuwa na
Yaani Mariam siku nikija nikamfuata huko huyo.
Nikafanyaje?
Shoga yangu ya kuacha ile nguo ile nilokuambia naenda kuinunua. Si nilinunua sasa ndo akaniazima mpaka leo hajanirudishia. Yaani wewe sio kumwazima kitu.
Sasa simwachie. Yaani sasa usiendekeze simu, kutwa simu. Hebu tangu nikushikie.
Alafu nimekumbuka. Hivi wewe na Leimani waga mnapatana kweli nyie?
Kwa nini?
Mimi na Leimani waga hazipandi hata kidogo. Juzi nashangaa kakutana na mtu alivyomfurahia, lakini mimi nikikaa naye humu ndani dakika 2 kelele, tukikaa kidogo dakika 2 kelele. Wewe vipi? Mnaongea naye vizuri?
Hivyo hivyo tu.
Haya, kwanza kuangazie nguo niambia.
Haya wai.
Inafikia hatua mnafanya wizi mtaani na mimi najua. Yaani mimi nipo, mnafanya wizi mtaani, mnaiba simu ya watu. Eh? Yaani leo nimewapa kichapo kidogo tu. Yaani siku nyingine yaani nitakuja niwamalize kabisa.
Alikula kiapo cha mama yake siku ile, hawezi kupenda mwanamke, moyo wake uko sele, atabaki kutumikia taifa, ndiyo kazi.
Sasa maana na kitu gani? Mbona kila mtu akana andika tu mambo anaweka kwenye daftari sijui makaratasi yale, shida nini?
Mimi sikuelewi.
Hivi itakuwa kweli ndio ile issue? Itakuwa ni yeye kweli ndio anaoandika ile?
Ishu gani?
Itakuwa sio kweli. Hamna kitu chochote.
Ah, wewe unasema hamna kitu chochote afu unaruka unasema tunajiuliza kichwani. Au ushaanza kuwa taira baba.
Hamna, kawaida. Kawaida tu. Sasa ngoja leo nitaenda kumuuliza. Sijui shida nini. Muda wote nakaa naandika pale. Sasa sister. Njoo na kitu.
Una
Njoo kwa kitu nataka tuongee. Nadhani hiyo video umeiona. Kuna kitu nataka nikwambie. Yule mtu wa tofauti. Kuhusu masuala ya kupenda yeye hawezi. Sasa nakwambia hapa mimi sio kama sikupendi, sitaki kupenda. Najua kabisa wewe mtu unampenda kama unafanya, lakini yule mtu hawezi kukupenda. Sasa ukazia hivyo ukajua na alipiza kuhusu yule Sasha, hapana. Mimi niko nakwambia tu mambo mengine. Kwa hiyo yule mtu hawezi kukupenda kamwe. Ngoja nikupe story moja. Kuna story moja. Familia moja ilikuwa kwenye gari wakitoka supermarket. Kwenye gari kulikuwa baba, mama na watoto wa kiume wawili. Mama alianza kumlaumu baba kwa nini alisahau kununua nguo ya kwenye pati ya mama. Baba alikuwa anajitetea mpaka akashindwa kufocus na kuendesha gari. Akagonga gari, akagonga kwa bahati mbaya. Pale pale baba alipoteza maisha. Ndipo pale mama akapata woga na pressure, wakamwaisha hospitali baada ya kuona mume wake kafa pale pale. Alipofika hospitali alikaa siku mbili naye akapoteza maisha. Kabla hajafa, mama alikuwa anajilaumu huko akiwaambia watoto wake, mimi ni mama mjinga sana, nimepelekea mpaka baba yenu kufa. Kwa hiyo wanangu, kuweni makini sana na mapenzi. Ndipo hapo mtoto mkubwa akaweka kiapo kwamba hatakuja kupenda, na mpaka leo hajawahi kupenda mwanamke yoyote. Baada ya kiapo akaamua kujiunga na jeshi. Alipojiunga na jeshi, hata huko jeshini ilikuwa ni msimamo ule ule. Hajawahi kupenda mwanamke yoyote. Hata aliporudi mtaani hajawahi kupenda mwanamke yoyote. Kitu kinachompa furaha na anachokipenda zaidi duniani ni yeye kutumikia taifa na kufanya kazi za taifa tu na sio mwanamke.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi nilikuwa nimeandika tu, sio kwa ubaya. Sawa, lakini nakuomba uifute hii video, usimwambie mtu sasa ile siri.
Sawa. Kubwa utanielewa.
Alikula kiapo cha mama yake siku ile, hawezi kupenda mwanamke, moyo wake uko sele, atabaki kutumikia taifa, ndiyo kazi yake. Hana mapepe, hana ubabaishaji, anaendelea mbele. Dilly Msukuma, Dilly Msukuma, Dilly Msukuma.
Oh. Afande, karibu sana nyumbani kwetu hapa. Aha. Habari za saizi?
Salama.
Afande Chacha, nakufahamu vizuri. Yaani ukija hapa kuna tatizo. Unaweza kuniambia kuna tatizo gani afande?
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa. Zilikuwa siku zile pakafanyika kikao mchini ule, eti kuna binti moja anasika na mume wa watu, na ni mbali na sheria, inabidi auawe kwa mawe. Yesu alipofika akawauliza wazee, ni nani kati yenu hajawahi kufanya kosa? Awe wa kwanza kutupa mawe. Wote wakatazamana na kutoka mmoja mmoja. Binti akaponeshwa sababu Yesu aliingilia, kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu hajaingilia. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu si kipawa mbele. Akiingilia huduma lazima huduma uende. Akiingilia na ndoa lazima na ndoa iende. Akiingilia kanisa lazima kanisa iende. Akiingilia maombi lazima maombi iende. Akiingilia biashara lazima biashara iende. Anakonga, anabisha hodi, fungua moyo. Anakonga, anabisha hodi. Ukimfungulia, ukimfungulia, ukimfungulia wewe, ukimfungulia, ukikubali aingie, ukifungua moyo wewe, anagonga, anabisha hodi wewe, fungua moyo. Fanya kazi Roho,